Bwana huyu Elon Musk ni mtu hatari sana. Sasa baada ya kutengeneza Tesla, baada ya kuja na Cybertruck, sasa Elon Musk anakuja na Cybercab. Bwana, hii Cybercab ni gari ambalo linajiendesha lenyewe. Kwanza halina steering, haliwezi kukontroliwa na binadamu kwa namna yoyote ile. Bwana, Tesla imezindua rasmi Robotaxi Cybercab, gari la kwanza linalojiendesha lenyewe bila dereva, yani gari ambalo halihitaji mtu kusukuma usukani hata kidogo, kwa sababu halina pia usukani. Lilizinduliwa Oktoba 10 mwaka 2024 huko Los Angeles kwenye studio za Warner Bros nchini Marekani, tukio ambalo lilichukuliwa kwa ukubwa sana. Bwana Elon Musk, mjasiriamali mwenye mawazo ya kiteknolojia ya mbele, ametangaza kwamba Cybercab litazalishwa kabla ya mwaka 2027 na litagharimu si chini ya dola za Kimarekani 30,000. Hili si gari tu, ni msaidizi wako wa kila siku, ambapo unaweza kuagiza Cybercab ili likusafirishe huku wewe ukiwa umepumzika tuli, na kama ulikuwa na kazi zako nyingine unaendelea kufanya kama kawaida. Na kama ulikuwa na shaka juu ya teknolojia ya kujiendesha, majaribio ya self driving yataanza mwakani mwaka 2025 huko California na Texas nchini Marekani. Bwana, Cybercab ina ubunifu wa kisasa na pia magurudumu yake ni ya kipekee ambayo yanaonyesha hisia za siku zijazo. Ni kama toleo laini la Cybertruck lenye curve maridadi na michoro ya kisasa. Magurudumu yake yana aero covers ambazo zinakupa hisia kwamba unaendesha gari moja kwa moja kutoka kwenye sinema za science, kama ambavyo umewahi kuona zile sci-fi na mambo mengine kama hayo. Zaidi ya hayo, magurudumu ya ukubwa wa 225/60/R21 na upande wa nyuma ambayo yanasaidia kwenye ufanisi wa gari na muonekano wake wa kuvutia. Hii is Cybercab. Maana gari lina nafasi kubwa na teknolojia ya kuchaji bila waya. Hata kama Tesla haijatoa vipimo rasmi vya ndani, Cybercab bwana, picha zake zinaonyesha eneo la abiria ni kubwa na la kuvutia. Gari hili lina nafasi kubwa ya mizigo likizidi hata modeli ya tatu ya gari hili, na badala ya kutumia mifumo ya kuchaji aina ya NACS, Cybercab inatumia mfumo wa kuchaji bila waya, yani inductive charge. Tesla imekuwa ikifanya kazi kwenye teknolojia hii kwa muda mrefu na wameshainunua kampuni ya Wiferion na kwa ajili ya kuongeza kasi ya maendeleo ya kuchaji bila waya. Bei che unaweza ukasema hivyo, kwa bei ya chini kabisa Cybercab itauzwa kwa dola za Kimarekani 30,000 na ni gari ambalo linawezekana kwa kila mtu, hasa wale ambao wanataka kuanzisha kampuni ama biashara za usafirishaji. Bwana, Tesla inasema uzalishaji wa Cybercab utaanza mwaka 2026 na kuwa sokoni kabla ya mwaka 2027. Hayo ndiyo ambayo nimekuletea leo kwenye teknolojia. Mimi naitwa Laurent Fanuel. Subscribe, lakini pia like, share na comment, na wana wapate pia kufahamu kile ambacho kinaendelea duniani kuhusiana na kile ambacho anakifanya tajiri billionea Elon Musk. Hadi wakati mwingine, kwa heri.